Yes bwana, ni mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni bwana, ni wasaa mwingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana moja ya habari kubwa ambazo zinazidi kujiri na kutrendi kwenye mitandao ya kijamii. Kubwa zaidi ni kuhusu transfer news live, lakini pia tetesi za usajili ambazo zinaendelea hapa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi leo nataka nikuletee moja ya taarifa kubwa ambayo Engineer Hersi ameweza kutoa juu ya Pacome Zouzoua kutokana na kuhusishwa na vilabu mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Pacome Zouzoua ambaye anahusishwa na vilabu ikiwemo Simba Sport Club, Azam FC, Mamelodi Sundowns, Wydad Casablanca, TP Mazembe. Vilabu hivyo vinamhitaji kutokana na mchezaji huyo kumaliza mkataba muda mwishoni mwa msimu huu, ambapo Ally Kamwe naye ameweka wazi juu ya mchezaji huyo kumaliza mkataba wake, lakini pia nini ambacho kinafuata juu ya mchezaji huyo, kama ni kuongeza mkataba au sio kuongeza mkataba au anaenda kilabu gani hapa ndani na hapa Tanzania na ndani na nje ya Tanzania, ambaye Pacome Zouzoua ambaye mpaka sasa bado upande wake ni upi juu ya kumaliza mkataba wake na ataenda wapi. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, usipite au usikose bila kubonyeza neno subscribe uweze kujiunga nasi katika kupata habari mbalimbali juu ya mienendo ya wachezaji juu ya Transfer News Live. Nikusihi usipite au usikose bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi katika kupata habari mbalimbali ambazo zinazidi kujiri na kutendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana mchezaji Pacome Zouzoua Peodoh, mchezaji ambaye ametokea kuwa na kiwango bora, kiwango kizuri, anamaliza mkataba mwishoni mwa msimu huu, ambapo Engineer Hersi Said amesema mchezaji huyo bado ni mali ya Young Africans licha ya kumaliza mkataba wake mwishoni mwa msimu huu, lakini bado ni mali ya Dar es Salaam Young Africans. Hivyo Young Africans wanapambana kwelikweli kuhakikisha wanamwongeza mkataba kabla ya msimu huu kumalizika, lakini pia kuongeza mkataba beki wao wa kulia Yao Yao Kouassi ambaye pia mwishoni mwa msimu huu anamaliza mkataba. Pacome Zouzoua ambaye anawindwa na vilabu ndani na nje ya mipaka ya Tanzania ikiwemo Azam FC, Azam FC akipambana kuhakikisha inamchukua Pacome Zouzoua kutoka Young Africans na kujiunga na miamba ya Chamazi. Lakini sio Azam FC pekee ndani ya Tanzania, Simba Sport Club ambaye asilimia kubwa anapambana kwelikweli kuhakikisha anapata saini ya Pacome Zouzoua ili aweze kuja kuziba pengo au kufuta kile kitu ambacho wana Simba walikuwa wakililia baada ya Chama Clatous kuondoka na kwenda upande wa pili Young Africans. Hivyo Mohamed Dewji anapambana kuhakikisha wanapata saini ya Pacome Zouzoua ili aje kurecover namba ya Chama Clatous Mwamba Lusaka ambaye aliondoka Simba Sport Club mwishoni mwa msimu uliopita na kutimkia katika viunga vya Twiga, yani viunga vya Jangwani. Lakini pia Pacome Zouzoua ambaye mpaka sasa yeye anasema kwamba Young Africans kama anataka ongeze mkataba basi Young Africans ikubali kumlipa mchezaji huyo milioni 31, mshahara wa milioni 31 kila mwezi na sign on fee milioni 700, kitu ambacho Young Africans mpaka sasa bado anakifikiria. Lakini Engineer amesema kwamba Pacome Zouzoua bado wanamhitaji na bado wanaitaka huduma yake katika mitaa ya Jangwani, katika mitaa ya Twiga, kutokana na performance kubwa ya Pacome Zouzoua ambayo anaionyesha akiwa uwanjani. Engineer Hersi bado yupo serious kuhakikisha mchezaji huyo anabaki katika mitaa ya Twiga na Jangwani, kuhakikisha wananchi wanazidi kupata furaha, wanazidi kupata udambwi udambwi wa Masa Pacome Zouzoua, mchezaji ambaye amekuwa na performance kubwa, mchezaji ambaye ameimbwa sana na anaimbwa sana na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia upande wa pili wanapambana kuhakikisha wanapata huduma yake ili aje kuvaa uzi wa wekundu wa Msimbazi Simba Sport. Na kama nilivyokuambia hapo awali kwamba na Mamelodi Sundowns nao wapo nyuma kuhakikisha wanapata huduma ya Pacome Zouzoua, lakini Engineer Hersi yeye mwenyewe amesema bado wanamhitaji Pacome Zouzoua na hawataki mchezaji wao wa muhimu yeyote aweze kuondoka katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans kutokana na Pacome Zouzoua mchango wake mkubwa ambao anazidi kuonyesha katika kikosi cha wananchi. Hivyo Engineer Hersi Said anapambana kweli kweli kuhakikisha mchezaji huyo anaendelea kusalia katika viunga vya Twiga na Jangwani na haondoki kwenda sehemu yoyote. Huo ndio ukweli ambao ameweka Engineer Hersi baada ya tetesi kuvuma kwenye mitandao ya kijamii. Na kweli of course Mohamed Dewji alikuwa anamhitaji Pacome Zouzoua. Sasa kwenye dirisha dogo, dirisha kubwa la usajili, dirisha la kiangazi, alimwekea ofa ya 500,000 Dola 500,000 ambayo ni sawa na bilioni 1 ili aweze kutua katika mitaa ya Msimbazi. Lakini Pacome Zouzoua alimwambia bado nina mkataba na Young Africans, mkataba mwaka mmoja, lakini Mo Dewji anavizia mkataba wake na Pacome Zouzoua umalizike ili aweze kumchukua kama free kabisa. Lakini Engineer Hersi ameweka stop kwamba mchezaji huyo bado wanamhitaji na aendelee kubaki katika mitaa ya Jangwani. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe ili uweze kujiunga nasi ili uweze kujua kipi ambacho kinaendelea juu ya wachezaji na swala zima la usajili. Bye bye.